Katibu wa Itikadi, Uenezi na Mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, ndugu Amosi Gabriel Makalla amewataka viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuacha kupoteza muda kwa kufanya ziara na kutoa matamko huku wakiwa hawako tayari kushiriki katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Akizungumza mbele ya mamia ya wananchi waliojitokeza kumsikiliza katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika kata ya Mganza, wilaya ya Chato, mkoani Geita, Makalla amesema Chadema kwa sasa ni chama kilichochoka na kupoteza mwelekeo, hali iliyosababisha kushindwa kwake kushiriki kikamilifu katika chaguzi mbalimbali. Elia Jackson Lupembe, hii ni News Update Media.
Je, unatafuta sehemu tulivu, safi na ya kisasa zaidi kwa ajili ya makazi? Oh, relax, kisha pay attention.
Attention.
Watoto mjini wanapaita Ushuani Apartment, ila mimi napenda kupaita nyumbani. Ndiyo, ni Sweet Home Apartment. Hapa utapata mazingira mazuri, hewa safi itakayokufanya uwe kwenye comfort zone.
Comfort zone.
Imagine ukitaka kuperuzi mtandaoni kuna free wifi. Ukiwa bored unapata vitu vya Netflix. Ile ndingako kali inapata parking kali. Ukitaka kupika madiko kuna jiko, na si kupika tu, utahifadhi mpaka miko. Alafu baada ya harakati zote upate usingizi mnono katika vyumba bora na vya kisasa zaidi kwa ajili yako na familia yako. Karibu Sweet Home Apartment tukuhudumia. Najua utakuwa unajiuliza location ni wapi? Tunapatikana Mwanza Mkolani. Tupigie kwa namba ya simu.
Wagombea. Wamewanyima haki ya kugombea, wamewanyima nyinyi kuweza kuchagua viongozi kutokea katika chama chenu, lakini ilivyo bahati vitambulisho mnavyo. Hasira za kunyimwa kuchagua viongozi kutoka chama chenu, ebu mwahukumu chama hicho kwa kuongeza kura za Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM oye! Wanakuja wanawadanganya, na hapa hawakusema, lakini mimi ngoja niseme, mabadiliko yamefanyika. Mabadiliko ya sheria ya uchaguzi yamefanyika. Dr. Samia alipoingia alisikia maoni ya wadau wa siasa, asasi za kiraia, viongozi wa dini, vyama vya siasa. Haraka akaunda kikosi kazi chini ya uongozi wa Profesa Mukandala. Kikosi kazi hicho kilifanya kazi kwa mwaka mmoja kukusanya maoni na kutoa ushauri. Waliwaita viongozi wa vyama vya siasa watoe maoni yao. Vyama 18 vilienda kutoa maoni, kasoro hicho chama kilichochoka. Wakasema sisi ni wakubwa. Hivi wewe mkubwa kuliko CCM? CCM wakaenda wakatoa maoni, TLP, NLD, ACT Wazalendo, vyama vyote kasoro hicho.